Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38. Nataka leo tuongelee kidogo hii habari ya Daudi, nikuonyeshe vitu vichache. Anasema hivi: ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake aliyokuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Naomba wote tufuatane sasa. Haleluya.
Amen.
Daudi wakati sasa anaenda kupigana na Goliath, bado wako sirini na Sauli. Sauli akamvika mavazi yake, akamwambia, wewe sawa, nimekubali ushuhuda wako, lakini vaa ya mavazi, huwezi ukaenda hivyo. Akirusha upanga, vaa ya mavazi, anaweza akakukinga kinga. Daudi akayavaa. Alipoyavaa akayatesti kidogo, yakamshinda. Hivi unaelewa, kama Daudi angeenda na mavazi ya Sauli angepigwa? Angefanya nini?
Angepigwa.
Ngoja nikupe sababu. Wakati Eliya anatwaliwa, alimwachia Elisha vazi. Tunakumbuka?
Amen.
Na Elisha akatumia lile vazi la Eliya akapasua mto Yordani akavuka.
Amen.
Yule mama aliyekuwa anatoka na damu muda wa miaka 12 aligusa vazi la Yesu akapona.
Amen.
Paulo, Biblia inasema kwamba kuna watu walikuwa wanachukua nguo alizozivaa wanawapelekea wagonjwa na wenye mapepo, wale watu wanapona. Tuko pamoja?
Amina. Amen.
Sasa ukija kwa Sauli wakati huu, Sauli Bwana alikuwa ameshamwacha. Kumbuka kibiblia vazi linawakilisha upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na vazi pia huwa linabeba upako.
Amina.
Vazi linabeba nini?
Upako.
Upako. Ndio maana yule mama aligusa vazi la Yesu akapona. Watu walichukua nguo za Paulo wakapona. Ndio maana mtu akitaka kufanyia uchawi anaweza akakununulia nguo akairogea afu anakupa. Wale mnaopenda kupewa pewa nguo, muwe makini. Haleluya.
Amen.
Amenipa gauni, ali gauni nzuri jamani, gauni lekundu. Wewe utaenda. Vitu vingine ukipewa muulize kwanza Roho Mtakatifu, nivae au nisivae? Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Sasa nisikilizeni. Huyu Sauli Bwana alikuwa ameshamwacha, kwa hiyo vazi lake wakati lilikuwa halina nini? Lilikuwa halina nini?
Upako.
Upako. Bwana ameshamwacha Sauli. Sasa baada ya Bwana kumkataa Sauli, hem tusome labda huu mstari mara moja. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Anasema hivi. Samuel wa kwanza 16:1. Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Haleluya.
Amen.
Bwana anamwambia Samuel, nimemkataa Sauli. Alafu baada ya Bwana kumkataa Sauli, Sauli akabaki bado ndio yuko kwenye kiti. Sasa hapa, hebu nisikilizeni vizuri watu wote. Haleluya.
Amen.
Sauli ndiye ameketi kwenye kiti cha ufalme, si ndio?
Ndio.
Lakini Bwana ameshamkataa. Bwana ameshafanya nini?
Amemkataa.
Ameshamkataa. Bwana akamwambia Samuel, nenda ukamtilie Daudi mafuta ya kifalme. Daudi akatiliwa mafuta ya kifalme, ila hajapewa kiti cha kifalme.
Cha kifalme.
Kwa hiyo Daudi ni mfalme ambaye hana mamlaka, kwa sababu kiti kinakupa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Twende vizuri watu wa Mungu.
Amen.
Sauli akawa hajui kwamba Bwana ameshachagua mfalme mwingine. Sasa Mungu akataka Sauli naye ajue kwamba sasa hivi anayetawala ni Daudi, japokuwa hana nini?
Kiti.
Kiti. Haleluya.
Amen.
Bwana akaruhusu itokee vita. Akainuka Goliati.
Huku nyuma kote ukisoma kwenye Biblia, tangu Sauli amepakwa mafuta, yeye ndiye alikuwa anaenda kupigana vita zote za wana wa Israeli.
Yes. Amen.
Yeye ndiye alikuwa anapigana na Wafilisti.
Yes.
Mpaka ile siku ya mwisho Samuel anamtuma akapigane na Amaleki. Aliyetumwa ni mfalme Sauli, ndiye alienda kwenye ile vita. Na pale ndipo alipopoteza sababu ya kufuata maagizo ya Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akainua vita nyingine. Ile vita ya Goliath alitakiwa aende mfalme Sauli, kwa sababu ile ilikuwa ni vita ya kifalme.
Yes.
Lakini Sauli hawezi kwenda kwa sababu Bwana ameshamkataa. Wakati huu Sauli hana tena ile anointing.
Yes.
Ule upako wa kifalme umeshahama, umetoka kwa Sauli umeenda kwa Daudi.
Yes.
Ndio maana Daudi ndiye alitoka kupigana ile vita. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Daudi asingeweza kupigana na Goliati kabla hajapakwa mafuta ya kifalme. Hivi na leo ananielewa? Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya mambo usiyapuuzie. Ndio maana kuna vitu vya kiroho huwezi ukaenda tu kwamba umeamkia popote pale, unatokea popote ukaenda. Kuna vitu ni mpaka Mungu amekutilia mafuta.
Amen.
Hii ndio tunasema, huu ndio tunasema upako.
Amina.
Huwezi ukaenda kupigana vita ambayo Mungu hajakupa upako wa kupigana hiyo nini?
Vita.
Vita. Hivi tuko pamoja?
Amina.
Daudi alikuwa ameshaua simba. Kuua simba haikuhitaji atiwe mafuta. Lakini kwa Goliati ilikuwa ni vita ya kifalme. Lazima Daudi awe ametiwa mafuta ya kifalme. Sasa Sauli akampa vazi. Lile vazi lilikuwa ni mtego. Daudi angechukua lile vazi la Sauli ambalo halina upako, angeenda kwa Goliati, angefanya nini?
Angepigwa.
Angepigwa. Ndio maana lazima uwe makini, wewe unatembea na vazi lipi? Glory to God.
Amen.
Elisha alitembea na vazi la Elia. Alivyoipiga Yordani ilipasuka.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Wewe muulize jirani yako, wewe unatembea na vazi lipi?
Wewe unatembea na vazi lipi?
Sauli anaweza akakuvika mavazi yake, lakini lazima uverify haya mavazi ya Sauli yana anointing. Huyu Sauli ambaye ninalazimisha mavazi yake kwa sababu ni ya kijeshi, ni ya kijeda, hayana anointing. Daudi alijaribu kutembea vikamshinda kwa sababu havina anointing.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ushakutana na vitu ambavyo havina upako. Haleluya.
Amina.
Unakuwa unalazimisha, unalazimisha, haviendi, acha, kwa sababu havina anointing. Mahali penye anointing, hata kama tu unakombea una jiwe, ila anointing wake inasababisha mambo yatokee. Upako unasababisha mambo yatokee.
Amen.
Haijalishi unaonekana vipi kimwili, lakini ule upako wa Bwana unasababishaga mambo yatokee. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes. Bwana alivyomkataa Sauli, Sauli akaanza kutafuta kumuua Daudi. Baada tu ya Daudi ameweza kumshinda Goliati, Sauli ndio akagundua kwamba kumbe sasa hivi mfalme ni huyu. Haleluya. Hivyo unajua kwenye ulimwengu wa roho wafalme wanajulikana.
Amen.
Nyota ya kifalme waga inaonekana mapema sana. Ndio maana Yesu alipozaliwa wale mamajusi walisema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Herode akasema, hey, hey, ina maana mimi niko ikulu, kumbe kuna mfalme mwingine ameshazaliwa. Herode akasema hapana, anatakiwa auawe. Vita waga iko hapo hapo. Vita waga iko wapi? Hapo hapo.
Hapo hapo.
Herode alitafuta kumuua Yesu. Kwa sababu Yesu ni nani?
Mfalme.
Haleluya.
Amen.
Nyota ya Yesu ilionekana tangu anazaliwa. Sauli alitafuta kumuua nani? Daudi. Kwa sababu Daudi ndio nani?
Mfalme.
Haleluya. Hem, jiambie mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Hey, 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 hey. Glory to God. Biblia inasema ametufanya kuwa makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi.
Amen.
Sasa ukishapewa ufalme lazima upewe na anointing ya kifalme. Upako wa kifalme lazima utembee nao.
Amen.